Tunapotazama matukio haya, kila mmoja ana wakati wake anaopitia. Kunabaadhi ya watu wakitazama tu video hizi basi wanalala usiku kucha wakiota ndoto za ajabu. Lakini lengo letu la kukuletea matukio haya ni kukuaminisha kuwa popote unapokwenda ni Mungu tu anayekulinda. Bila yeye sidhani hata hapo ungefika. Jiandae. Tukio hili lilitokea mwaka 2018. Kulikuwa kuna vijana wawili waliokuwa wanaendesha gari nyakati za usiku. Ghafla wakaona kiumbe cha ajabu kilichokuwa kinawakimbiza. Walipofika mbele walishangaa kiumbe kile hawakioni tena, na ndipo waliporudi wakajia kukitazama tena, wakashangaa kuona tena kinawakimbiza. Kiumbe kile kiliwakimbiza vijana wale na baadaye kikapotelea huko gizani. Kunabaadhi ya watu walisema kwamba yule alikuwa ni binadamu tu ambaye alikuwa anawakimbiza vijana wale, na kuna wengine wakasema kwamba hakuna binadamu ambaye macho yake yanawaka namna hiyo, huenda ni kiumbe ambacho hakijulikani kimetokea wapi. Sasa na sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakuachia na wewe utuambie hapo kwenye comment unahisi ni kiumbe wa aina gani huyo. Kulikuwa kuna vijana waliokuwa wanafanya utafiti wao kuhusu ukuaji wa ndege huko porini, na ndipo wakafanikiwa kuona kiota kimoja, wakatega kamera ili waendelee kuchunguza ukuaji wao. Cha kushangaza, kamera ile ikafanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu ambacho kilikuwa kinapita ardhini. Kamera ile walitega katika mti mmoja ambao ulikuwa una futi zaidi ya 50 huko juu. Cha kushangaza, kweli walikuwa wanafanya utafiti huo wa ndege hao. Kwa bahati mbaya, pembeni ya kiota kile chini ardhini wakafanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu. Kunabaadhi ya watu walisema kwamba kiumbe yule ni gorila, na kuna wengine wakasema kwamba ni mzimu, na kunabaadhi ya watu wakasema kwamba ni mazimwi. Sasa na wewe sijui unasemaje, ni kiumbe wa aina gani huyo? Tukio hili lilitokea huko Cambodia. Kulikuwa kuna kijana ambaye alikuwa anatembea barabarani bila wasiwasi wowote. Cha ajabu, kijana yule alikuwa hana kichwa. Kijana huyu ambaye alikuwa kwenye gari alijaribu kumfuatilia kijana yule angalie kama atajigonga mahali popote. Cha ajabu, kijana yule alikuwa anatembea kama anaona mbele. Kiukweli kijana huyu ambaye alikuwa kwenye gari alikuwa anashangaa sana ni kiumbe wa namna gani huyu, maana ye mwenyewe alishindwa kumuelewa, na ndipo akaona achukue simu yake akaanza kumrekodi kiumbe huyu. Kunabaadhi ya watu waliosema kwamba video hii imeeditiwa, na kunabaadhi ya watu wakasema kwamba Kijana yule amefanya illusion, na kuna wengine wakasema kwamba viumbe hawa waliishi miaka mingi sana kwa sababu kiumbe huyu alikuwa ana macho kifuani na mdomo karibu na tumbo. Kiukweli kwa upande wetu mpaka leo bado tunajiuliza imekuwaje kwa kijana yule. Kuna kijana mmoja ambaye alienda na mwanaye katika jumba ambalo linasemekana kwamba liliachwa kwa muda mrefu, na ndipo mwanaye akawa anaendesha baskeli, naye akachukua simu yake akawa anamrekodi mwanaye. Cha kushangaza, walipokuja kuangalia video ile walistuka sana baada ya kuona katika jengo lile kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeusi huku akiwa anawatazama. Vijana wale walishindwa kuelewa ni kiumbe wa namna gani, ni mzimu ama ni mtu ambaye aliwatangulia katika nyumba hiyo akavaa nguo nyeusi akaenda juu ili awatishe, ama ni jini. Kuna baadhi ya watu waliulizwa maswali mengi kuhusu video hii wakakosewa majibu, na kuna wengine wakasema kwamba huyo ni jini bila kuumiza kichwa. Sasa na wewe sijui unasemaje hapo kwenye comment. Wa leo nafikiri tuishie hapa. Matukio ya kutisha yako mengi sana. Cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine usipitwe na matukio mapya tutakapoyaweka. Tukutane katika video ijayo, na pia usisahau kushare video hii ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Bye bye.